Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haujambo na hamjambo wote wasikilizaji na watazamaji. Karibu sana katika chaneli yetu hii, chaneli ya Utume TV. Ni chaneli maalum kwa ajili ya kuletea mahubiri mbalimbali ya neno la Bwana. Na ni chaneli hii ambayo inashughulika na mahubiri ya neno la Bwana katika kipindi hiki ambacho ni karibia na historia ya ulimwengu, na kipindi hiki ambacho Yesu amekaribia kurudi. Nikualika kwamba kila siku endelea kujumuika pamoja nasi ili uweze kupata mambo mazuri kutoka katika Biblia yetu takatifu. Na siku ya leo natamani kutambulishie katika kipindi chetu hiki pendwa ambacho kitakuwa kinakujia kuanzia leo hii na kuendelea. Ni kipindi kinachoenda kwa jina la Wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Pengine unaweza kujiuliza, inawezekana hujawahi kusikia hili neno Waadventista wa Sabato au hujawahi kusikia hili kanisa. Ngoja nikwambie, siku ya leo naenda kukutambulisha vizuri kwamba ni kwa nini tuweze kuleta vipindi hivi vya Wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Je, ni kwa nini? Tuna lengo gani? Chaneli hii ina lengo gani? Na hao Waadventista wa Sabato, je, ni watu gani? Hebu tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ambavyo utakuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki siku ya leo na katika mwendelezo wake, katika jina la Yesu, amina. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinakujia katika kila siku kuanzia saa 10 kamili hadi saa 10:30, na usisite kujiunga nasi. Na katika maswali yote ambayo unayo, hebu tuulize na tutashughulikia kwa kila siku. Na wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato hawa ni watu gani? Hili ni dhehebu, na dhehebu hili lipo miongoni mwa madhehebu mbalimbali ya dini ya Kristo. Dini ya Kristo ina madhehebu mbalimbali mengi sana, na ni miongoni mwa madhehebu takriban 33,000 katika dini ya Kristo, na katika dini zipo nyingi sana, takriban dini 10,000. Lakini miongoni mwa dini hizo kuna dini ya Ukristo. Hii dini ya Kristo inalo dhehebu la Waadventista wa Sabato. Dhehebu hili nikwambie tu kwamba halijapatikana tu hivi hivi. Hili dhehebu limepatikana kutoka katika maandiko matakatifu. Na kanisa hili, ngoja nikwambie, kanisa hili kwa kweli limepatikana kutoka katika maandiko matakatifu. Na ndio maana tumeona kwamba tukuletee masomo ambayo yanahusu kulitambua vizuri kanisa hili. Je, kanisa hili linaamini nini? Kanisa hili, nikwambie tu kwamba kanisa hili linaamini kutoka katika maandiko matakatifu. Kanisa hili linasema kwamba kila kitu ambacho kipo katika maandiko matakatifu linakiamini, lakini ambacho kipo nje halikiamini. Hebu tutaenda kusoma katika maandiko matakatifu Waefeso 4 mstari wa 14 na 15. Waefeso 4 na mstari wa 14 na 15. Twende pamoja. Efeso 4 na mstari wa 14 na 15. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Haleluya. Nimekusomea mafungu haya ambako ni Paulo alikuwa anawaambia Waefeso kwamba tunahitaji kuweza kujifunza neno la Bwana ili tusiweze kuchukua mafundisho aina mbalimbali. Waefeso kule walikuwa wanachukua mafundisho mbalimbali ambayo ni mafundisho ya kipagani. Anawaambia kwamba inatakiwa uweze kujifunza vizuri neno la Bwana ili wasiweze kuchukuliwa na mafundisho yadanganyayo. Ndio maana tunakuletea kipindi hiki cha Wanavyoamini Waadventista wa Sabato uweze kuelewa hawa Waadventista wa Sabato ni watu gani. Pengine hujawahi kuwasikia, pengine ushawahi kuwasikia, uelewe kiundani kwamba wanaamini nini. Haleluya. Hebu endelea kuungana pamoja nami katika neno kanisa. Pengine unaweza kujiuliza kwamba sasa kanisa ni kwa namna gani? Je, Biblia imetaja neno kanisa katika kitabu cha Matendo? Hebu tujifunze kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo 7:38 ametamka neno kanisa. Kitabu cha Matendo 8:38 tutaenda kusoma hapo. Kitabu cha Matendo 8:38 anasema, neno Bwana anasema 8:38 anasema, kitabu ni cha Matendo. Ni cha Matendo 7:38. Tutasoma baadaye mpenzi mtazamaji. Lakini nimetamani kuambia kwamba neno kanisa lenyewe katika Agano la Kale walikuwa wanatumia kahali.
Neno la Kiebrania kahali, maana yake ni kwamba ni kusanyiko. Maana yake ni kwamba kipindi ambacho Waisraeli walikuwa wanakusanyika jangwani pale, walikuwa wanaitwa kahali, ambapo ni neno linamaanisha ni kanisa. Lakini pia katika kipindi cha Agano Jipya kuna neno linaloitwa eklesia. Hili neno hili linamaanisha kuitwa, come out, kutoka. Maana yake ni kwamba kanisa ni jumuiya ya watu ambao wameitwa kutoka ulimwenguni kuja katika nuru yake ajabu, nuru ya Bwana Yesu Kristo, katika nuru yake ajabu, ili waweze kuonyesha tabia. Hii ni jumuiya ya watu ambao wanapatikana duniani, ambao wameamua kwa ajili ya kujumuika pamoja, kujifunza neno la Kristo kwa ajili ya kutangaza habari za Yesu Kristo. Na ngoja nikwambie, na ndio maana kanisa hili sasa linakuja, linapatikana hapa, kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu na wenyewe wanaamini Yesu Kristo kwamba alikuja akafa pale msalabani, kwamba kupitia Yesu Kristo huyu ndiye ambaye anaweza, huyu ndiye ambaye anaweza akauokoa ulimwengu. Kwa hiyo hili kanisa lenyewe limepatikana hapa, linamwamini Yesu Kristo. Lakini ngoja nikwambie kitu cha pekee sana na kuenda kunifuatilia wakati huu, ukiwa unaangalia kupitia TV yako, ukiwa unaangalia kupitia simu yako, ukiwa unaangalia kupitia PC yako. Sikia nikwambie. Sasa kanisa hili yote ambayo inaamini juu ya Yesu Kristo. Na inasema kwamba pasipo Yesu Kristo hawezi wakaamini. Tusome maandiko haya. Maandiko haya. Kitabu cha Matendo 8:11. Matendo 8:11. Matendo 8:11 anasema, Matendo 8:11, kitabu cha Waefeso 8:11. Waefeso, kitabu cha Waefeso. Waefeso 2:10, Waefeso 2:20 hadi 22 anasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata iwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba kupitia hichi kitabu cha Efeso ni kwamba tumeweza kujengwa juu ya msingi ambao ni mitume na manabii, lakini Yesu Kristo ndiye mwenyewe ndiye ambaye jiwe kuu la pembeni. Na wakati tufanye katika kitabu cha Mathayo inasema kwamba ni jiwe ambalo walikataa waashi. Waashi walikuwa wanatumia kipindi kile kama wajenzi, kipindi cha Agano la Kale cha Waisraeli, kwamba lilikuwa ndio ambalo wanaliweka pembeni katika majengo yote kwa ajili ya kushikilia jengo lote. Sasa hili jiwe ndio ambalo Yesu Kristo amekuja kuwa hili jiwe, kwamba kila kitu na kila imani iweze kumtegemea yeye. Kwa hiyo kanisa hili mafundisho yake yote na imani zote ambazo tutaziangalia kuanzia siku ya kesho na kuendelea katika vipindi vyetu hivi ni kwamba vitajikita katika kumwelezea Yesu Kristo mwenyewe, kwamba kuanzia kitabu cha Mwanzo na kuendelea hadi kitabu cha Ufunuo kinamfunua Yesu. Kwa hiyo kanisa hili lenyewe halijaenda mbali zaidi, limejikita hapa katika maandiko matakatifu na kumfunua Yesu, kwamba imani zote hizo zinamfunua Yesu na zinamuelezea Yesu kwa undani zaidi. Tusome fungu lingine. Kitabu ya tukisoma pia katika Ufunuo 12, Ufunuo 12, tusome hapo Ufunuo, ambatana nami hapo vizuri. Ufunuo 12 na mstari wa 17 anasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Huu ushuhuda wa Yesu ambao kipindi kile waliweza kutesa watu wa Mungu. Ushuhuda wa Yesu ndio ambao unatakikana katika kanisa hili, na kanisa hili linaamini ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo kanisa hili la Waadventista wa Sabato, imani zote ambazo inaliamini inaamini kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndiye muasisi. Na nikwambie tu kwamba tutaendelea kuangalia imani nyingi sana, takriban imani 28 za kanisa hili, ambapo kwamba kanisa hili limeweza kuamini imani hizi. Nikwambie tu kwamba endelea kunifuatia vizuri. Kanisa hili sio kwamba baadhi ya watu wamekaa tu wakaweza kusema kwamba waweze kuandaa hizi imani. Ngoja nikwambie ni kwamba kipindi kile ambacho Baada ya Yesu kuondoka, aliacha kanisa la Kristo duniani. Tuambatane pamoja. Kanisa la Kristo ambalo lilikuwa ni kanisa moja, kanisa la Kristo. Na lilikuwa ni kanisa moja ambalo kwa kweli mitume waliliendeleza. Lakini kipindi kile cha Warumi, kipindi kile cha utawala wa Kirumi, hakika Wakristo walisumbuliwa sana, wengine waliuawa. Baada ya kuendelea muda kidogo, ukaendelea karne ya kwanza, karne ya pili, karne ya tatu, upagani ukaanza kuingia kwa Ukristo hatua baada ya hatua. Tunampata pia mfano wa Konstantino ambaye alikuwa ni mpagani, lakini akaingia katika huu Ukristo akaweza kuchafua. Kwa hiyo Ukristo ukaambatana ukawa na sifa mbili, ukawa na upagani mumo, lakini pia na Ukristo humo humo. Sasa ngoja nikwambie, baada ya muda kuendelea, ambapo kufuata katika historia vizuri, historia inatuambia kwamba utawala wa Rumi ukaweza kuwatesa watu wa Mungu, watu ambao walikuwa na Kristo wanazitunza sheria za Mungu kweli kweli. Sasa wakaenda kuwatesa. Ngoja nikwambie, ilivyofika mwaka 1500 na kitu hivi baada ya Kristo, hapo ndipo ambapo tukaanza kuona wana matengenezo mbalimbali wanaanza kuibuka, wanakataa habari za kuweza kunyanyaswa, wanakataa habari za kutumikishwa na kupewa mafundisho ya uongo. Sababu tunamuona kina Martin Luther, lakini pia baadaye tunaona kina Wesley, tunaona kina John Huss. Hao wote wakaweza kuja kusimamia maandiko matakatifu, wakasema kwamba sola scriptura, hawatamani watumie kitu kingine, wanatamani watumie Biblia peke yake. Na ngoja nikwambie, hao wote wakaendelea katika matengenezo. Na ngoja nikwambie, ilivyofika mwaka 1800, hapo ndipo ambapo njozi zikaja. Tunampata mtu mmoja anaitwa William Miller, ambao kwa kweli yeye alisumbuliwa sana habari za maandiko matakatifu, lakini baadaye akajifunza vizuri, akajifunza akaweza kusema kwamba mimi ni Mwadventista. Maana yake ni kwamba ni ambaye nasubiria marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Akaendelea na harakati zake William Miller. Na alivyoendelea ndipo baadaye tunakuwa tunapata kundi hili ambalo ni kundi ambalo limepatikana kutoka matengenezo, ambalo walikuja wakaipata kwamba hawa Waadventista lazima waweze kuwa wanatunza Sabato. Ni baada ya kusoma maandiko matakatifu vizuri, wakasoma Biblia, wakagundua kwamba Sabato ni ya muhimu. Kumbe wana matengenezo wote na masalia wote lazima waweze kutunza siku ya Sabato. Kwa hiyo wakaweza kujiita kwamba Waadventista wa Sabato, yaani watu ambao wanatangaza na wanasubiria marejeo ya Yesu Kristo mara pili, huku wakitunza siku ya Sabato. Wakaweza kuanzisha umoja wao, na kwa mara ya kwanza kabisa wakatengeneza umoja mzuri sana mwaka 1863 wakaweza kutengeneza uongozi mzuri kuanzia kule Marekani, ambapo ni sehemu inaitwa Battle Creek. Hapo ndipo ambapo waliweza kuanzia. Kwa hiyo utawala ukaendelea na uongozi ukaendelea, kanisa likaendelea kukua, hili kanisa likaendelea kukua, lakini walianza ni imani chache, lakini baadaye kadri vikao vilivyoendelea kukaliwa, wakaendelea kufuatia Biblia, wakaendelea kuongeza imani hadi kufikia mwaka 1980 kulikuwa na imani nyingi, takriban imani 27. Hizi imani 27 baadaye walikaa wakaongeza imani moja, zikawa imani 28. Na ndio maana tunasema kwamba tunakuletea kipindi hiki ambacho imani zote hizi tutaenda kuziona kwamba je, imani ya kwanza ni ipi hadi imani ya 28. Ni kanisa la pekee sana. Naendelea kukaribisha kwamba usikose katika kipindi hiki cha pekee ambapo utaenda kuona kwamba je, hili kanisa limejengwa juu ya nini? Je, linaamini nini? Ni kipindi cha pekee sana. Usisahau kuenda kuangalia kila siku. Usisahau kushare. Usisahau kuuliza maswali yako mbalimbali ambayo yatapelekea vipindi hivi viweze kuruka vizuri na viweze kujibu maswali yako vizuri. Tutamalizia somo letu kwambia tu ya kwamba hii ni channel maalum sana kwa ajili ya mahubiri ya neno la Mungu. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kuview na kucomment. Na nikwambie tu ya kwamba Bwana ametamani kunena nawe katika kipindi hiki ambacho tunaelekea historia ya mwisho ya ulimwengu. Hebu na tuombe. Baba yetu wa milele, mtakatifu wa takatifu, tunakuhimidi, tunahimidi jina lako kwa kuwa umeenda kuwa mwema kwetu, na tunaweka mikononi mwako chaneli hii ya Utume TV, na tunaweka mikononi mwako kipindi hiki cha wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Tutaangalia vizuri namna gani ambavyo wanaamini na wanaamini nini. Na nimwombee mtazamaji wangu kwamba aendelee kutufuatilia kwa sababu kuna vitu vya kipekee sana ambavyo vitampendeza na ambavyo Bwana ametamani kwamba aweze kuvielewa. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.